Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nipende tena kukualika kwenye kipindi chetu cha kiroho, kipindi cha maarifa ya kiroho na kipindi cha maombi. Mwalike ndugu yako, mwalike rafiki yako, mwambie mwalimu yuko hewani muda huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkaribishe rafiki yako. Leo ni siku ya pili ya maombi yetu ya kufunga. Tunakutana hapa saa 1 mpaka saa 2 kwa ajili ya kuhitimisha kwa pamoja maombi. Kwa hiyo mwalike rafiki yako, tumia dakika moja kumkaribisha ndugu yako na rafiki yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki yako, mwambie tayari mwalimu yuko hewani muda huu. Ni maombi ya ukombozi wa nafsi, maombi ya ukombozi wa nafsi. Leo ni siku ya pili, ni mfungo wa kuikomboa nafsi yako leo ikiwa ni siku ya pili. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Na isi damu yako ya utakaso ikatakasa kipindi chetu, kamtakasa kila mmoja aliyesogea mahali hapa kwa ajili ya maombi. Mfalme Yesu Kristo kamuonekanie na upate kumfungua nafsi yake na kuikomboa, maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa kila jambo. Amen. Leo ni siku ya pili ya maombi. Kwa hiyo tunashiriki maombi kisawasawa na tunahakikisha tumekomboa nafsi zetu na vitu vinavyohusu nafsi yetu. Wamekufungia kijijini, komboa. Ukiota huko kijijini wamekufungia kule kule. Amen. Leo tutaongozwa na kitabu cha Isaya 42:20, anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Umeibiwa nyota afu umetekwa. Wamekuibia nyota yako, wamekuteka kwenye ulevi. Umechukua nyota yako, wamekuwekea pepo la uzinzi, au wamekuwekea utaira au uchizi. Amen. Wamekuibia nyota yako, wamekuwekea magonjwa, ukawa unahangaikia magonjwa, wako wanatumia nyota yako. Anasema, lakini watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo tunaifuata nyota yako kwenye shimo, kwenye magereza tunafuata nyota leo. Tunazifuata kwenye magereza nyota zetu, nafsi zetu tunazifuata kwenye magereza, tunazifuata kwenye vyumba vya magereza, tunazifuata kwenye mashimo, tunarudisha hapo uliposema. Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako kwa moyo wa toba, naomba unisamee. Nilianguka kwenye dhambi kwa makusudi, naomba unisamee mpaka nyota yangu ikashtakiwa na kuibiwa, ni kwa sababu ya maovu yangu. Naomba unisamee Yesu Kristo, ni kwa sababu ya maovu ya ukoo wangu. Naomba unisamee Yesu Kristo. Niliuza nyota yangu kwa mganga mimi mwenyewe bila kujua, naomba unisamee. Niliuza nyota yangu kwa shetani kupitia matambiko na mizimu, naomba unisamee. Niliuza nyota yangu kwa sababu ya kuzini, nilipozini wakachukua nyota yangu, naomba unisamee, naomba unirehemu. Ilichukuliwa kibali cha miguu na nyayo zangu nilipokanyaga kwa mganga, naomba unisamee. Nilichukuliwa nyota yangu nilipoingia kwenye ulevi, baba yangu, naomba unisamee. Mfalme Yesu, wewe ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, unagairi mabaya.
Naomba unisamehe. Naomba rehema zako Baba. Naomba rehema zako Mfalme Yesu Kristo. Tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu, unasamehe kabisa, na dhambi zetu unazisamehe zote na kuzisahau. Ndio, ni wewe uyafutaye makosa yetu kwa ajili yako mwenyewe, wala dhambi zetu hutazikumbuka. Unaziweka mbali kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Ni wewe uzifutaye dhambi zetu kwa ajili yako mwenyewe. Naomba rehema zako Mfalme. Naomba rehema zako Mfalme. Naomba rehema zako Mfalme Yesu Kristo. Na isi damu yako ikatakase nafsi yangu, damu yako ikanioshe, damu yako ikanirehemu, damu yako ikanitakase, damu yako ikanitakase, damu yako ikanioshe, damu yako ikanioshe katika jina la Yesu Kristo. Nazivaa silaha zote za Mungu, naweza kushindana leo, nashindana leo, nashindana leo kurejesha nyota yangu, nashindana leo kukomboa nafsi yangu, nashindana leo kukomboa nafsi yangu, narejesha nyota yangu iliyotekwa kijijini, narejesha nyota yangu kwa damu ya mwana kondoo, narejesha nyota yangu iliyotekwa kwenye shimo, naifuata nyota yangu iliyochukuliwa kwenye shimo, naifuata nyota yangu iliyoshikwa kwenye shimo, naifuata nyota yangu kwa damu ya mwana kondoo. Naiendea nyota yangu iliyokamatwa kwenye gereza la uchawi, naifuata nyota yangu kwa damu ya mwana kondoo, naifuata nyota yangu kwa jina la Yesu Kristo, nairudisha nyota yangu iliyokamatwa na wanakijiji, iliyokamatwa na waganga wa kijiji, naifuata nyota yangu iliyokamatwa na washirikina wa kijiji, naifuata nyota yangu iliyokamatwa kwenye mibuyu, naifuata nyota yangu kwa damu ya mwana kondoo. Nafuata ustawi wa nyota yangu, nafuata baraka za nyota yangu, nazidai leo, nazidai leo, narudisha leo, narudisha leo. Imekamatwa na mchawi, imekamatwa na waganga, nyota yangu narudisha kwa damu ya mwana kondoo. Narudisha nyota yangu, narudisha nyota, narudisha nyota. Namnyang'anya mganga aliyeikamata, namnyang'anya mchawi aliyeikamata kule kijijini kwetu, yule mchawi aliyeikamata nyota yangu, aliyeifunga leo naifungua, leo naifungua, leo naifungua nyota yangu, naifungua nyota yangu ya kusafiri, naifungua nyota yangu ya kibali, nafungua nyota yangu ya kumiliki, nafungua kwa jina Yesu, nafungua kwa jina Yesu, nafungua. Rasha kabarabasata. Imeandikwa, lakini watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa, ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, hapana arudia, hapana arudishaye, wamekuwa mawindo, hapana aokoaye. Narudisha nyota yangu, narudisha nyota yangu kwa damu ya kondoo, naifuata kwenye kibuyu, naifuata chini ya bahari, naifuata chini ya ziwa, naifuata kwa mganga, naifuata kwenye mashimo, naifuata kwenye nyumba ya mtu, naitoa kwenye gereza kwa jina la Yesu Kristo, naifuata kwenye shimo la kuzimu, naifuata kwenye shimo nyota yangu, naitoa nyota yangu kwenye shimo, nairejesha kwa damu ya kondoo, narejesha nyota raba barabasata, narejesha nyota yako, narejesha nyota yako kwa damu ya kondoo, narejesha nyota, na mnyang'anya mganga aliyefukia kwenye shimo, na mnyang'anya mchawi aliyefukia kwenye shimo, naifuata nyota kwenye nyumba ya uchawi, naifuata nyota yangu kwenye nyumba ya mchawi rako shaka barabasata, aliyekufunga leo kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo, na kufungua, na kufungua ukastawi, na kufungua ukastawi, na kufungua ukastawi. Nafungua nyota yako leo iliyofungwa na washirikina wa kijiji, iliyofungwa na mizimu, nafungua shaka barabasata, nafungua, nafungua nyota hiyo, nafungua nyota hiyo, uende ukastawi, uende ukazae, uende ukaanzishe biashara, uende ukafuge, uende ukalime, uende ukaajiriwe. Nafungua nyota yako kwa damu ya mwana kondoo. Nafungua hiyo nyota iliyofungwa na mizimu, iliyofungwa na wachawi, iliyofungwa na Freemasoni, iliyofungwa na Illuminati, imefungwa na waganga. Leo naifungua hiyo nyota kwa damu ya mwana kondoo. Shaka barabasata, nafungua, nafungua. Imeibiwa na wachawi na wanyang'anya. Shaka tarababarabasata, na wanyang'anya wachawi walioiba nyota, na wanyang'anya kwa jina la Yesu Kristo, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya kwa jina la Yesu Kristo. Walioibia nyota, waliotuibia nyota kupitia ulevi, na wanyang'anya. Wametuibia nyota kupitia uchawi, na haribu, na haribu uchawi wao, na haribu madhabahu yao iliyoteka nyota. Hiyo madhabahu na ivunjavunja kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu iliyomeza nyota zetu na ivunjavunja kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo madhabahu iliyotuibia nyota nalipua na radi, Nalipua na radio madhabahu, nalipua na radio madhabahu, hiyo madhabahu iliyofunga nyota yetu, na kupasua we mchawi uliyotuma nyota yangu, na kupasua we mchawi uliyotuma nyota yangu, na kusambaratisha vipande vipande, na kuharibu we mchawi uliyotuma nyota yangu, uliyotuma nyota ya watoto wangu, na kuharibu we mchawi, na kuharibu we mchawi, na kufyeka we mchawi uliyetuma nyota ya watoto wangu, na kusambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, na kuharibu we mchawi uliyetuma nyota ya watoto wangu, na kuharibu we mchawi uliyetuma nyota ya watoto wangu, na kuharibu we mchawi uliyetuma nyota yangu ya biashara, na kuharibu we mchawi uliyetuma nyota yangu ya uongozi, na kufyeka we mchawi uliyetuma nyota yangu ya ndoa, na kufyeka we mchawi, na kufyeka, na kusambaratisha, na kupasua, na kufuata kijijini, na kusambaratisha unayechezea nafsi yangu kutoka kijijini, na kufyeka huko mjini, na kufyeka kwa jina la Yesu, na kufyeka na kulipua. Usimwache akastawi kupitia nyota yako. Anafanya maendeleo kwa kustawi, anastarehe akiwa na nyota yako. Fyeka, fyeka, fyeka. Rasha darabarabaka parabosa liko sayandarababarabaka shanda kabarabasata. Rejesha nyota yako hapo ulipo. Idai, idai, idai hiyo nyota, wadai na wanyang'anye kwa nguvu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Rejesha, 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 uanze kuona mafanikio yako. Rejesha uanze kumwona Mungu kwenye maisha yako. Rejesha nafsi, rejesha nyota yako ya ushauri, nyota yako ya kibali, nyota yako ya kukubalika. Ndiyo, rejesha. Rasha tarababarabaka lika sayantarabarabaka sharababarabaka. Narejesha nyota, narejesha nafsi iliyotekwa na uchawi, iliyotekwa kwenye uzinzi, iliyotekwa kwenye ulevi. Leo narejesha nafsi, narejesha nafsi kwa damu ya mwana kondoo, narejesha nafsi kwa damu ya Yesu Kristo, narejesha nafsi, narejesha, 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 nairudisha nyota yako, narudisha kwa damu ya mwana kondoo, narejesha nyota. Raka barabasata rasa ya tarababa rasha kabarabasata shandarabarabasata. Rejesha nyota hapo ulipo, rejesha nyota yako, rejesha nyota yako uanze kupata wateja. Rejesha nyota yako uanze kumiliki juu ya nchi. Narejesha nyota, narejesha nyota kwa damu mwana kondoo. Yule mganga wa ukoo aliyeishikilia na mpokonya kwenye mikono yake, na mpokonya kwenye mikono yake kwa jina la Yesu Kristo. Mganga wa familia aliyeshikilia nyota yako, mnyang'anye kwa jina la Yesu Kristo, mnyang'anye. Rasha darabaka raka shandarabasata shadarabarabasata liko sakabarabasata. Mnyang'anye nyota, mnyang'anye nyota. Shaka tarababa riko sayatarababa la shandakabarabasata shaka barabasata. Nyang'anye nyota, wanyang'anye, wamestawi kupitia nyota yako, wanyang'anye, wanyang'anye, usiwache wakastarehe. Nyang'anya. Hakuna kufanikiwa kwa amani ikiwa wana nyota yako. Nyang'anya. Wamekuchukua msukule, nyang'anya nyota yako, nyang'anya. Wamechukua mtoto wako msukule, nyang'anya. Hakuna kustawi kwa amani ikiwa wana watoto wako. Ikiwa wamekuchukua msukule, wamechukua ndugu yako msukule, nyang'anya. Sharababarabasate. Lakini watu wangu ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Ndiyo, okoa mtoto wako aliyechukuliwa msukule, okoa mtoto wako. Sharaba kapasiti, okoa, okoa, okoa. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya msalaba ya Yesu Kristo, tumia jina la Yesu, tumia jina la Yesu. Rudisha, rudisha, rudisha baraka zako. Rakapasite